Ukishukuru, Bwana anatenda. Usiposhukuru, shetani atakutenda. Mwandaji ni Dennis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar. Shukrani ni dawa ya mwili na akili, wanasema watafiti wa mambo ya kisaikolojia. Ndio maana Mungu kasisitiza kushukuru kwa kila jambo. Kushukuru maana yake ni kuomba tena. Kutoshukuru maana yake usinipe tena. Neno asante linahamasisha mtu kutoa tena. Ukijua siri ya kusema asante utafaidi mengi. Usipoijua utamfaidisha shetani. Wekeza katika shukrani, uepuke balaa. Sio kwamba watu wanashindwa kutoa shukrani kwa makusudi. Hapana, ni kwa sababu ya hawajui nguvu ya kushukuru. Tuko katika jamii ambayo ukisubiri shukrani utakufa kwa manunguniko. Unamfadhili mtu anakula, akishiba na kutukana kwa sababu shukrani ya punda ni mateke. Yaani tunazidiwa kushukuru na michepuko. Mchepuko akipewa hata 5,000 atakushukuru kwa maneno, meseji na mabusu, tadhani umempa 1 milioni. Na wakati kuna mwingine ukimpa hata 1 milioni bado atakuangalia kama choo cha shimo. Hata wale 10 walioponywa ukoma na Yesu, ni mmoja tu ndo walirudi kushukuru. Kama huamini, soma Luka sura ya 17, mstari wa 17 mpaka 19. Napenda kuwashauri watu kusoma Biblia hata kama hawana mpango wa kwenda mbinguni, kwa sababu maarifa yake yatakusaidia kuishi vizuri katika jamii ya heri kumfadhili mbuzi, utakunywa supu, kuliko binadamu mwenye maudhi. Mungu anajua madhara ya kutoshukuru. Ndio maana maneno ya mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele, yamejirudia rudia katika Biblia kupitia Zaburi 107 mstari wa kwanza, Zaburi 118 pia mstari wa kwanza, Zaburi 136 mstari wa kwanza na kitabu cha kwanza cha Nyakati sura ya 16 mstari wa 34. Lakini pia Zaburi 118 mstari wa 29 na Zaburi 106 mstari wa kwanza. Adamu alipokea mke, hakushukuru, wakatimliwa Edeni. Sasa na wewe shukuru kwa ajili ya mke uliye naye, usiwe kama Adamu. Usiposhukuru kwa ajili ya mkeo, tegemea moto kuanzia chumbani mpaka kwa mama na dada zako. Nadhani unaelewa sekeseke la mawifi na mama mkwe. Huwa hakuna sababu ya msingi, utaambiwa mke ana roho mbaya. Kisa aliwanyima chakula, utadhani kwao hawali. Utaambiwa unampenda mkeo kuliko wao, na wakati mke ni mwili wako. Mara mkeo anaringa na hoja nyingine dhaifu sana. Hivi usiporinga ukiwa hai, utaringa ukiwa umekufa. Ukimsikiliza mke utaambiwa unapendelea ndugu zako. Ukiwasikiliza ndugu, mke atasema humpendi. Unaamua kwenda kutafuta ahueni Tanga. Hapo ujue umeshatimliwa Edeni kama Adamu. Shukuru kwa ajili ya mumeo, uepuke kumroga. Dada yangu, usiposhukuru kwa huyu handsome wako utajikuta umekuwa mshirikina ndani ya genge la wamama wasema hovyo, kwamba wanaume hawaridhiki mpaka wale chakula kilichopikwa kwa maji ya kuoshea maiti. Kuna gazeti moja liliripoti jinsi maji ya kuoshea maiti yalivyo na soko kubwa. Ndio maana wanaume wengi tunawahi kufa kwa sababu tunalishwa vingi. Siku hizi wanaweka nyama sehemu za siri wakati wa siku zake, halafu inapikwa vizuri na kumlisha mume. Haya ni matendo ya kishetani yatokanayo na kutoshukuru. Shukuru kwa ajili ya watoto wako wasiwe kero kwa jamii. Kuna watoto ni wasumbufu kanisani, wasumbufu mtaani, wasumbufu shuleni, wasumbufu kila sehemu. Yaani utulivu kwao ni sifuri kabisa. Na cha kushangaza wazazi hawawakemei kabisa. Unadhani hawa vibaka walizaliwa na mbuzi? Hapana. Walizaliwa na wazazi wazuri tu walioshindwa kushukuru kwa kuzaa. Zawadi ya mtoto inaweza kugeuka hasara kwako kwa sababu hata shetani alikuwa malaika. Shukuru kwa ajili ya mali zako kabla hazijakuua. Usiposhukuru kwa ajili ya gari lako litakuwa ni la kugongwa kila siku, kuibiwa taa, mara kioo, mara saitimira, mara breki kukatika, mara kula sana mafuta tadhani lina midomo. Shukuru kwa ajili ya pikipiki yako kabla haijakuvunja miguu. Shukuru kwa ajili ya baiskeli yako kabla haijaua watoto wako. Shukuru kwa ajili ya nyumba yako mpya kabla hamjaungulia humo. Shukuru kwa ajili ya bastola yako kabla haijakufyatukia. Kumbuka, kutoshukuru baraka zako zaweza kugeuka balaa. Shukuru kwa ajili ya akili na elimu ulionayo kabla haijakushangaza.
Umepewa akili nzuri, hujashukuru. Umesoma vizuri, hujashukuru. Umepata nafasi nzuri, hujashukuru. Unapiga pesa za umma kwa jina la cheo chako, wanakukamata, unakimbilia kujinyonga kwa sababu shetani amekushinda. Shukuru kwa ajili ya kipaji ulichopewa usije ukajuta maishani. Usiposhukuru kwa ajili ya kipaji chako unaweza kufa kifo cha aibu sana. Unapewa sauti nzuri, unaimba vizuri, unapata pesa nzuri, unaingia kwenye starehe zisizokuwa na break, unazoa magonjwa yasiyotibika, unaenda kutibikia kaburini ukiacha watu wakiuana kwa mali ulizoacha baba. Lo, shukuru kwa ajili ya cheo ulicho nacho kabla hujamkumbuka aliyesema cheo ni dhamana. Umepata cheo, shetani anakuvaa, unapata kiburi na kuwa mtukanaji. Unatukana mpaka watu wenye umri zaidi ya baba yako, na wengine unawazaba vibao kabisa. Hapo ujue siku zako haziwezi kuwa na heri hapa duniani. Shukuru kwa ajili ya afya ulionayo, ili uzima wako usikuelekeze kutenda yaliyochukizo mbele za Bwana, ukapata hasara. Kumbuka hata majambazi yamejaliwa afya njema inayotumika kuwamaliza wao wenyewe. Usiposhukuru kwa zawadi ya maisha, maisha yako yatakuwa kero kwako, kwa familia yako na jamii nzima. Usiposhukuru kwa afya njema ulionayo, uzima wako utakuwa anguko lako. Shukuru kwa ajili ya mchumba wako kabla hajakutenda, ukatendeka. Siku hizi watoto wadogo wanakufa kwa msongo wa mawazo kwa sababu walipokea wachumba bila kushukuru. Kutoshukuru kwa ajili ya mchumba ulionaye kutafungua milango ya kuwa na wachumba wengi ambao watakuchanganya na kukunyosha mpaka kuzeeka bila kufunga ndoa. Shukuru kwa ajili ya pesa zako kabla hazijanuka. Kumbuka pesa inaweza kuhamisha milima. Sasa ukicheza itakuhamishia milimani. Watu wengi huamini pesa ni chanzo cha mabaya yote. Mimi naamini pesa sio issue. Issue ni kuwa na pesa bila shukurani. Vya kushukuru viko vingi. Ndio maana tumeambiwa tushukuru kwa kila jambo. Katika kitabu cha kwanza cha Wathesalonike, sura ya 5, mstari wa 18. Unaweza kusema huna cha kushukuru, na wakati ukiangalia nyuma ulikotoka, ulitakiwa kuwa umekwisha kufa kitambo, lakini leo bado unadunda. Shukuru kwa kidogo ulichonacho ili uongezewe. Yesu alipoletewa mikate michache alishukuru, na wala hakunungunika kwamba chakula ni kidogo. Soma maneno ya Mungu kupitia Mathayo 15, sura ya 32 hadi 38, lakini pia sura ya 32. Jifunze kumshukuru Mungu kwa ulichonacho hata kama unadhani hakitoshi, ili kuruhusu nguvu ya ongezeko itende kazi. Unapokuwa mtu wa shukurani, unafungua baraka juu yako. Basi twende mbele za Bwana kwa shukurani, maana imeandikwa, atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza. Hapa napo kuna hoja. Usiende kushukuru mikono mitupu. Hii ni kanuni ya Mungu. Unapokuwa mtu wa shukurani, lazima utakuwa na kitu cha ziada, kwa sababu kushukuru ni kuomba tena. Kuto kushukuru ni kujichumia janga la kula na ndugu zako. Orodhesha mambo mazuri aliyokutendea Mungu, ukashukuru. Mara nyingi tunaweka mkazo sana juu ya kile ambacho hatuna na kusahau kushukuru kwa kile tulichonacho na ambacho Mungu ametufanyia. Usishangae ukawa hujawahi hata kumshukuru Mungu kwa kuzaliwa. Kumbuka, usiposhukuru kuzaliwa utajuta kuzaliwa. Shukrani hufanya achukiwaye hupendwa, akataliwaye kukubalika, vurugu kuwa amani, kuchanganyikiwa kuwa furaha, hufanya makazi kuwa nyumbani na adui kuwa rafiki. Ubora wa maisha yako unategemeana na jinsi unavyomshukuru Mungu wako. Shukrani ni kipimo cha kujua maisha yako yanaelekea kwenye neema au balaa. Kama unataka kutafuta furaha, tafuta kwanza kushukuru. Yule anayeshukuru hata kwa madogo huwa na furaha sana. Haijalishi unapitia magumu kiasi gani. Ukianza kushukuru tu, magumu huwa yanakuwa mepesi sana. Kumbuka, moyo wa shukrani ni ufunguo wa milango ya duniani na hata mbinguni. Mwandaji ni Denis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar.